Akatia sahihi yale maandiko, ile sheria, ile hukumu ikawa imethibitishwa hivyo kwamba awaye yote atakayeweza kuomba kwa Mungu awaye yote ndani ya siku hizi 30 atiwe hatiani na hukumu yake itakuwa ni kusukumwa ama kuuawa kwa kuliwa na simba. Kwa hiyo Dario pasipo kujua akatia sahihi. Ndiposa wakaenda baada ya muda mfupi wakasema, tayari kuna mtu katika ufalme wako asiyeenda na utaratibu, asiyekuheshimu, anafanya yaliyo kinyume. Si mwingine naye ni Danieli uliyemweka juu katika utawala wa ufalme wako. Kifupi, Danieli akaletwa moja kwa moja, hata hakusikilizwa, maana tayari wameshatengeneza mazingira, hapakuwa na utetezi. Moja kwa moja alihukumiwa, akawekwa, akasukumwa, akawekwa katika tundu la simba ama zizi la simba. Hakuwa simba mmoja mwenye njaa, walikuwa simba, wanatheolojia wanasema ni zaidi ya simba sita, walikuwa ndani ya lile zizi ama ndani ya lile shimo, wana njaa, wanangoja waletewe chakula. Mungu turehemu. Anapelekwa Danieli kwenye shimo la mauti, hajakosea kivile, ila ni mashtaka yaliyotengenezwa. Lakini kilichosaidia Danieli kabla ya hiyo hukumu, alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu wake. Magumu mengine yanatupata katika uratibu kwenye vikao vya uharibifu kwa sababu wengi hatuna uhusiano mzuri na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Danieli alikuwa ameshatengeneza uhusiano wake mzuri na Mungu, na Mungu ndiye aokoaye, Mungu ndiye ateteaye, Mungu ndiye aponyaye, Mungu ndiye kila kitu. Kwa hiyo wakati anakamatwa na kutupwa katika tundu la simba, Biblia inasema kutokana na uhusiano mzuri na Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye ana billions trillions za malaika, akaagiza malaika mmoja, naye akashuka kwenye lile lile tundu katikati ya wale simba. Biblia inasema yule malaika akafunga makano ya simba. Kwa hiyo Danieli anapoingia mahali pale, anakuta ile hukumu, yale makusudio yatokanayo na vikao vya uharibifu hayana nguvu ya matokeo kama ilivyokusudiwa, hayana nguvu. Kwa hiyo wale simba wakanyamaza kimya pamoja na njaa zao. Kwa nini malaika ameingilia kati? Kwa nini malaika ameingilia kati? Kwa sababu Danieli alikuwa ameshaomba tayari maombi ya kuibadilisha hukumu. Na ndivyo leo nahitaji Mungu atusaidie kupitia kipindi hiki. Tuombe maombi yanayoenda kubadilisha hukumu iwayo yote ambayo imekusudiwa dhidi yako, kwenye afya yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye chochote ulicho nacho. Kuna hukumu iliyokusudiwa, lakini ni maombi yangu tunapoenda kuomba hivi, tubadilishe, tubadilishe na tubatilishe hukumu iwayo yoyote. Inawezekana katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu na apewe sifa tena.
Amen.
Kwa hiyo hukumu ya Danieli haikuwa ya haki kama nilivyotangulia kusema, ilikuwa ni ya uonevu tu. Kwa nini? Kwa sababu Danieli kama mgeni katika ile nchi, kutokana na ubora wa roho iliyokuwemo ndani yake, akafanya vizuri, hata mfalme akaazimia kumuinua, kumbariki. Hivyo hawa wenyeji wakachukia. Kwa nini mgeni aje ainuliwe? Kwa nini huyu abarikiwe? Kuna watu wanajisikia vibaya kusikia ama kuona tu unaendelea vizuri. Unapoamka tu uko mzima, halafu haujagonjeka, hauna mafua, ama yani unaendelea tu vizuri. Kuna watu wanachukia. Kwa nini huyu awe hivi? Kwa nini huyu afanye biashara afanikiwe aendelee hivi? Kwa nini huyu ajenge nyumba hivi? Kwa nini huyu azae watoto hivi? Kwa nini huyu asome mpaka form 6? Kwa nini aende mpaka university? Kwa nini huyu awe hivi? Kwa nini huyu analima anavuna sana? Kwa nini mifugo zake huyu zina hivyo tu? Wanaumia.
Wanapenda kukuona unalialia, wanapenda kukuona unaishi maisha ya utumwa, maisha ya dhiki, maisha ya adha. Hiyo ndiyo furaha yao, ndiyo furaha ya shetani, na ndiyo mipango inayoratibiwa kutoka kuzimu ya kwamba wewe uishi maisha ya shida, uishi maisha ya dhiki. Mpenzi msikilizaji, nimekuja kukwambia nahitaji kuomba maombi ya kuibadilisha hiyo hukumu na kubatilisha mipango yoyote iliyokusudiwa katika ubaya dhidi ya maisha yako. Haiwezekani. Haukuumbwa, haukuzaliwa ili uyapitie hayo, ili uyapitie hayo. Nakataa, na inawezekana. Biblia inasema Mungu wetu katika kitabu cha Yeremia sura 29 fungu la 11 anasema, na yajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani. Come on. Ni mawazo ya amani, ni mawazo ya mafanikio, ni mawazo ya ushindi, ni mawazo ya uponyaji, ni mawazo. Mungu anatuwazia mema hayo. Na kama anatuwazia hayo, sina budi kukuombea, na ndicho kilichonileta leo katika studio, katika redio hii, ili niombe maombi ya kuibadilisha hukumu ambayo adui amekusudia mabaya katika maisha yako. Bwana Yesu na apewe sifa tena.
Amen.
Watu wanachukia tu kuona unaendelea, kuona umekaa vizuri kwenye ndoa yako. Wanachukia. Kwa nini huyu akae vizuri kwenye ndoa yake? Kwa nini anapata mshahara anaendelea? Kwa nini huyu? Kwani wanataka uwe ni mtu mwenye madeni madeni, udaiwe tu. Unafanya kazi kwenye kampuni, kwenye shirika, unafanya kazi maeneo gani, lakini mshahara wako, kadi ya benki umeipeleka kwa wale wanaokopesha. Yani every month, kila mwezi wewe ni wa kukopa, wewe ni wa kukopa. Haufurahii mshahara wako, haupangi matumizi, unapangiwa na wengine. Nimekuja katika kipindi hiki kuomba maombi ya kuibadilisha hukumu na hatima yako irejee kama na Mungu alivyokukusudia, kwani anasema katika waraka wa Yohana, kwa mpenzi Gayo nimpendaye, naomba ufanikiwe, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu wetu ni Mungu wa mafanikio. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Mungu wetu ni Mungu wa heri. Mungu wetu sio Mungu wa kutufanya tulielie. Ndio maana anamwambia Musa, acha kunililia, waambie Israeli wachukue hatua, waendelee mbele. Endelea mbele hata usiku wa leo katika kulicha jina la Mungu Yehova. Endelea kumwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo Danieli aliposukumwa, alipoingizwa kwenye tundu hilo la simba, Biblia inasema Mungu akaruhusu malaika waingilie kati, wakaingia na tazama, wakafunga makano ya simba. Hayo ni maombi ambayo Danieli alishayaomba kabla, alishaomba kabla, na malaika akaingia, utekelezaji uanze. Nilishaomba na sasa nahitaji nikuombee. Mahali popote ulipo, una changamoto gani? Una kifungo cha aina gani? Una laana gani? Una balaa gani? Una mikosi ya namna gani? Ni mtu ambaye umekuwa na roho ya kukataliwa. Kila unapoenda ni mtu wa kukataliwa. Umejaribu kwenda hata kwa waganga wa kienyeji ili wakuoshe eti kukuondolea mikosi. Nataka nikwambie hakuna kuondolewa mikosi kwa mganga wa kienyeji, isipokuwa ni kuongezewa matatizo mengine, ni kuongezewa mizigo ya uharibifu mwingine. Damu ya Yesu iliyomwagika Calvary, hiyo ndiyo ioshayo. Biblia inasema kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la mabaya ya kila aina, ni damu ya Yesu Kristo. Nimekuja nikuombee, Mungu akufungue, usiwe na hiyo roho ya kukataliwa tena, usiharibikiwe kwenye ndoa tena, usiharibikiwe kwenye biashara tena, usiharibikiwe kwenye afya yako, maana umekula dawa na dawa, lakini hakuna kinachoendelea. Nimekuja na tiba ya kweli, maombi ya kuibadilisha hukumu, usiwe kama na ambavyo walikusudia, katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda mauti na kuzimu, yu hai, ndiye nilileta habari zake kwako, ambaye una kifungo kiwacho chochote, akusaidie usiku wa leo, akuneemeshe usiku wa leo, akuponye usiku wa leo, akubariki usiku wa leo. Na baada Ya maneno haya ama neno hili. Funika macho, nahitaji nikuombee. Una shida gani? Una kifungo gani? Wapi? Kwa muda gani? Sina sababu ya kukuuliza kwa muda gani. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tukiomba sawasawa na mapenzi yake anafanya, na ameahidi kusema kila pando lisilopandwa na Baba yangu litang'olewa. Hata hayo ulionayo mpenzi msikilizaji, yanayokuliza, yanayokufanya uishi maisha yasiyo yako, ni pando la adui. Mungu amenipa neema ya kuomba maombi ya kuibadilisha hukumu ya kichawi, maombi ya kuibadilisha hukumu ya majini, mizimu, mashetani, ya kuachie. Funika macho, funika macho. Inawezekana haujapata neema ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha nikupatanishe kwa kitu, kwa maombi yanaitwa sala ya toba, kisha baadaye namalizia kuombea. Maombi ni mafupi, lakini kazi yake ni kubwa. Maombi ni machache, lakini shehena ya majibu utashangaa, na Bwana yatende hayo. Funika macho kama hujawahi kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na hata kama uliwahi kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, lakini ukamkosea kwa njia ya mawazo, kwa njia ya maneno, ima matendo, maisha yako hayajawa safi. Una jina la Kikristo, lakini unayoyatenda hayana Ukristo, hayana picha ya Kristo. Funika macho, twende nami kwa sala hii. Sema: E Mungu Mwenyezi, niko mbele zako, nimelisikia neno lako juu ya maombi ya kuibadilisha hukumu. Maisha yangu si rafiki mbele za uso wako. Ninaomba unisamehe kwa kila nilipokosea, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na matendo mema nitakayoanza kutenda kuanzia sasa, nami nakuahidi nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Ee Mungu nisaidie, naokoka na kuamini katika jina la Yesu. Funika macho, weka mkono mahali pana shida, ni tumboni, kama ni mfumo wa mwili, basi unaweza ukaweka kifuani ama ukaweka kichwani. Mambo ya kifamilia, mambo ya ndugu, kama ni biashara, basi weka mkono wako popote, nami nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki, nalitukuza, nalihimidi jina lako pekee. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu ambaye sisi ni watoto wako, Mungu ambaye sisi ni waja wako. Usiku wa leo ndugu unamweka mikononi mwako. Tazama afya yake ambavyo inamsumbua, ndoa yake inavyomsumbua, familia yake inavyomsumbua, biashara isivyoenda sawasawa, jumla ya maisha yake na yaweka mbele za uso wako kwa jina la Yesu. Kifungo chochote, laana yoyote, balaa, mikosi, roho za kuzimu, mashetani, uchawi, toka, achia kifua chake, toka, achia tumbo, asazi, toka vidonda vya tumbo, kauka kwa jina la Yesu Kristo. Kansa ya mifupa, toka. HIV, toka, toka. Presha ya moyo, macho, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ugumba, utasa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mirija fallopian tubes zilizozibwa kwa mpango wa vikao vya uharibifu, mirija ya uzazi zibuka, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Hili tumbo la mwanamke ni wakati wa kubeba ujauzito na kuzaa watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Yawezekana ni mwanaume hana mbegu za kuzalisha, uwezo ni mdhaifu. Nasema shetani na roho ya udhaifu ndani ya mwanaume huyu, toka, achia, toka, achia. Kuanzia leo watoto wanazaliwa kwa jina la Yesu. Biashara iliyofungwa, mtu amekopa mtaji mkubwa, asione hata mtaji umeenda wapi, amekuwa na madeni mpaka amekuwa na presha. Tangu leo biashara iliyofungwa, uliyefunga biashara, toka, achia biashara ya mtu huyu, achia, achia mapato yake, achia, toka, achia afya yake, toka.
Achia ndoa, achia kazi yake ofisini. Anapokea mshahara, anaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, maana yake kwenye matatizo, mshahara unaisha kwenye matatizo, hana hata namna ya kupanga bajeti ya maendeleo. Usiku wa leo naomba maombi ya kuibadilisha hukumu. Shetani toka, achia, toka, achia biashara, toka, achia kipato, toka, achia maisha ndugu huyu. Baba na Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu mtu huyu amefunguliwa. Hata wanaochimba dhahabu wafunguliwe sasa, waone mchanga wa dhahabu, waone mawe ya dhahabu, waone na watajirike kwa jina la Yesu Kristo. Nazuia hata maduara kuwaponda watu na kataa, maana yote haya yameratibiwa na adui. Mungu nakushukuru kwa sababu umenisikia na haya yote yanaenda kutendeka kwa utukufu wako. Ninasema asante, utukufu na heshima na kurudishia, kwa kuwa ndugu huyu amepokea uponyaji, amepokea muujiza na mengine ambayo sijayaomba, lakini wewe Mungu utuombeaye kwa Roho Mtakatifu kusikuweza kunena mwanadamu, yaangalie yote yatimize. Machache nimeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu akubariki msikilizaji pale ulipo, naamini Mungu ameshatenda na atazidi kutenda. Kwa namba hizo tuendelee kuwasiliana nami, utanipigia kwa masaa yote. Simu yangu inakuwa masaa 24, haizimi na haishiwi salio la kukuhudumia wewe. Mungu akubariki. Karibu sana hata kesho katika ibada mapema kabisa. Ibada kuu itaanza saa 3:30. Wote mmeshafika, wahi mapema, nafasi zipo, tutakuhudumia. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Askofu, labda pia nambari za simu nirudie kuzitaja ili ambaye hakunukuu vizuri basi azinakili.
Well, thank you. Nambari ya simu, namba ya huduma ya kwanza kabisa 0787, hiyo ni Airtel. 0787 87 32 31. Narudia 0787 87 32 31. Ya mwisho 0769 73 76 76. Narudia 0769 Vodacom 73 76 76. Ni namba za huduma, utanipata kwa wakati wowote. Karibu kwa ajili ya huduma, karibu kesho kwa huduma ya maombi na maombezi kanisani. Watu wa dini zote, imani zote na madhehebu yote na wakaribisha. Watu wa Geita na viunga vyake. Na kama uko mbali na mji wa Geita, makanisa ya AGGCI yametapakaa kote Tanzania. Na unapoisikia redio hii pale ulipo AGGCI ipo. Ingia kwenye hilo kanisa, waambie Katibu Mkuu Ngai amenielekeza nije hapa mnihudumie. Nilimsikia kwenye redio ya Blessed Hope FM 108.5 ya hapa Geita. Ingia kwenye hilo kanisa la AGGCI. Na kama kanisa la AGGCI haliko hapo, basi ingia kanisa lolote la kiroho linalohubiri injili ya wokovu kamili. Ingia mahali hapo, waambie mhubiri ametuelekeza katika redio ili tuje na kuhudumiwa. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni nyote.
Amen. Ubarikiwe sana Askofu.